Kabisa naitwa Musa Mjengi, wananifahamu, natokea Magomeni Kagera, huko nakopatikana. Kwanza kabisa mimi niseme mimi ni Simba Sport Club. Kufungwa ni moja ya mchezo, ila asema umefungwa na nani? Tumefungwa na mtani, sawa? Tumefungwa na nani? Na mtani, ila kwamba na Mungu anasema kwamba kwa sababu Yanga alimfunga nani? Azam, na yeye kapitia mule mule kamfunga Azam pale Chamazi, na ndio maana hata jana wanaongea wanasema kwamba wao pia watakuja kuifunga Simba kwa sababu kafungwa na nani? Na Yanga. Sasa mimi niwaambie waendelee kukariri, ila leo wameyakanyaga. Wameyakanyaga kwa sababu hizi mbili. Kwanza wanakuja kukutana na timu ya Simba sio ya Robertinho, si umenielewa? Pili, wanakuja kukutana na mnyama kashajeruhiwa, yuko mawindoni, alafu yuko mawindoni nyumbani kwake, ana hasira, wameyakanyaga.
Ana hasira.
Hiyo vitu lazima waangalie kwamba mnyama ndio kukutana naye kafungwa kwanza na Yanga, ana machungu vibaya mno. Pili, unakutana na Simba ya tofauti na Robertinho, yupo Selemani Matola pale.
Kwamba unafikiri
Leo tunatarajia kwamba mpira ni tofauti na tuliotarajia siku zote.
tofauti wake unatoka wapi?
Tofauti huko kwa sababu tunamjua Selemani Matola, falsafa yake, yule ni mwana Simba kindakindaki. Pia kocha ambao tumemchagua kwa amekabidhiwa ile timu ni kocha pia ambao atakuja kuangalia madhaifu ya Robertinho yalikuwa wapi, ili yeye aweze kuleta njia chanya ili tuweze kupata matokeo. Maana yake hawezi kutembea na ule mfumo wa Robertinho, atakuja na njia chanya kwamba Robertinho alikuwa anatumia mfumo huu, mimi nakuja na mfumo wangu huu ambao wanashirikiana pamoja na Selemani Matola, boli leo litatembea na Mungu ameyakanyaga. Kama anasema anakariri kwamba kwa sababu Simba amefungwa na Yanga na yeye anakuja kupitia mle mule, amekosea. Kwanza inabidi atambue kwamba mnyama akajeruhiwa tena na mtani goli 5 sio kitu kidogo.
Hebu kwanza tuambie, Robertinho ameamua kuachana na Simba, si ndio? Lakini ukiangalia rekodi yake michezo 18 amepoteza mmoja tu. Ninyi mnafikiri mmepoteza imani kupoteza mchezo mmoja tena na mshindani wake, mpinzani wake mkubwa kabisa?
Umeuliza swali zuri sana ambao wengi linawasumbua. Unajua Robertinho hajafukuzwa kwa sababu ya Simba na Yanga, ila hiyo ni kama chanzo, lakini Robertinho amefukuzwa kutokana na rekodi kwamba Simba inacheza mpira lakini haipati matokeo ambao tumeshazoea Simba kama Simba Sports Club. Maana yake unafungwa na ruhusu mabao. Kama ukiangalia kwenye klabu bingwa tunakuja kupita kwa ajili ya gari la ugenini. Ni mtihani kwa Simba ambao kitu ambacho hatujazoea. Tunashinda goli moja, tunashinda lakini hatuchezi mpira vizuri. Maana yake nini? Na kuja kucheza na Yanga imekuja kudhihirisha kwamba huyu mfumo wake ameshindwa kuingia kwenye mfumo ambao Simba wanautaka. Kwa sababu huwezi kucheza na Yanga mpira kama ule pale, ni mpira mbovu sana. Yanga hajawahi kutufunga goli 5 kipindi tunaungaunga timu yetu ya kina Mkude ya kina nani. Leo inakuja kupigwa goli 5 na Yanga, Simba ikiwa na Jean Baleke, ikiwa na Moses Phiri, wakina Luis Miquissone, wakina Ngoma, ukiangalia Chamaloni, kweli ya kuja kufungwa 5, lazima tuzungumze sisi kama mashabiki. Haiwezekani. Wachezaji wanalala vizuri, wanakula vizuri, kila kitu. Nini tatizo? Pia hata viongozi tunaambia wajitafakari. Sihitaji ni kiongozi gani, lakini wajitafakari wao. Wamekosea wapi?
Unaweza ukawaambia walipokosea.
Ndio maana nasema wao wajitafakari. Sisi mashabiki tunajua wamekosea wapi.
Sasa si ndio uambie wamekosea wapi ili wajirekebishe?
Wao wenyewe ndio, kwa sababu ni viongozi, sitaki kumwambia. Ila kwa sababu ni viongozi wajue kwamba mashabiki wanauliza kwamba tumefanya wapi mistake, ili waangalie wamejikoa wapi waweze kurekebisha. Kama walijikoa kwa Robertinho, lakini mimi nasema kwa Robertinho bado haitoshi. Wao wenyewe pia pressure ya huko juu, moto ulioko kule juu, viongozi wenyewe wajitathmini wapi wamekosea. Sisi mashabiki kazi yetu kupromote Simba Sports Club. Sisi kazi yetu mashabiki kuja uwanjani, tunataka burudani, tunataka matokeo, lakini wao viongozi watakuwa wafanye kazi yao ili si mashabiki. Kwa mfano kama ukiangalia kama Mangungu, kwa nini watu wanamlaumu sana Mangungu? Kwa sababu ni mtu ambaye amekaa kimya na yule yuko pale kutuwakilisha sisi mashabiki. Sisi ndio tumemweka pale, ni mwenyekiti wa wanachama wa Simba pamoja na mashabiki. Sawa. Salim Try Again yule amekuwa kwenye bodi ya mkurugenzi. Sasa kwa nini Mangungu yeye anakaa kimya? Tunaandaa hii nani Super League hapa. Umuone Mangungu hata anaenda kuongea na wachezaji. Ahmed Ally tunatembea naye mguu kwa mguu, tunaenda huko anatoka jasho, tunatembea barabarani wapi? Ahmed tuko naye. Kwa nini Mangungu yeye asitoke hadharani? Kwa nini Mangungu yeye haongei kitu chochote? Ndio maana tunamlaumu. Yeye kama kiongozi ambaye anawakilisha sisi mashabiki wa Simba, anatakiwa aongee na sisi.
Kwamba jamani, kuna moja mbili tatu, natakiwa ongea na wachezaji. Simba mashabiki wanataka nini? Ukikaa kimya utakuja kulaumiwa. Ukilaumiwa unaweza kusema mbona ikiwa napata matokeo mniulize. Tutakuuliza wewe unapoyumba. Hata wewe mwenyewe unapofanya kazi vizuri ofisini, huwezi kuja kuulizwa kwa nini umefanya hivi, lakini ukikosea lazima uambiwe umekosea. Kama umepata hasara, bosi atakuuliza kwa nini umepata hasara leo, lazima umpe sababu. Sasa Mangungu kwa nini hataki kuulizwa kama timu inafanya vibaya? Uanze kusema mbona ikifanya vizuri, sio majibu haya.
Yanga amepoteza mchezo mmoja msimu huu na Simba amepoteza mchezo mmoja kwa msimu huu. Endapo Simba atashinda leo, watakuwa wanafanana point pale juu, isipokuwa Yanga atakuwa na magoli mengi. Unafikiri kwa nini mashabiki wameanza, baadhi ya mashabiki wa Simba wanaanza kupoteza matumaini ya ubingwa?
Hilo ndo tatizo ambao la mashabiki sisi pia. Wao wanaangalia kufungwa na Yanga goli 5. Lakini kumbuka goli 5 tumefungwa sawa kwa sababu ni mtani wetu. Ila tumepoteza pointi 3. Yanga akapoteza pointi 3. Sasa hivi Yanga amecheza michezo mingapi? 9. Sisi leo tunacheza mchezo wa 8, si ndio? Na ametuzidi michezo miwili mpaka sasa hivi bado hatujacheza, si ndio? Kama tukishinda hii michezo miwili iliyobakia tukaenda michezo 9 na Yanga akacheza 9, maana yake tunalingana pointi, ila itakuwa ni nini? Wingi wa magoli, nani amezidi mwingine. Unaona kwenye njia yetu ya reli ya kung'ang'ania ubingwa bado iko pale pale, kwa sababu wote tumepoteza moja moja, sio? Umeelewa? Kwa hiyo unaona mashabiki sisi na viongozi tu focus kwenye mechi ya leo ili tuendelee ku maintain zile pointi ambazo tunazitaka. Yaliyopita yamepita, tuangalie yajayo. Lakini tukianza kuishi na matokeo kwa sababu tumefungwa na Yanga tumekata tamaa, kweli tunampa mtani wetu advantage na anaweza akafanya vizuri, mwisho wa siku tunaanza kujilaumu. Kumbe tunajilaumu sisi wenyewe.
Kwa endapo leo mkapoteza mchezo, mtapoteza matumaini ya ubingwa.
Hatuwezi kupoteza matumaini ya ubingwa, lakini kuna vitu vitaendelea kutuaminisha kwamba shughuli yetu inakuwa kama ni ngumu, unampa advantage ya mtani wetu, kwa sababu yule ni mtu ambao ndo tunanyang'anya naye ubingwa. Azam huwezi kumweka kwenye kung'ang'ania ubingwa wala timu nyingine, ni Simba na Yanga. Sisi ndo watani namba moja Tanzania. Kwa hiyo anapoyumba mwenzio vizuri au unapofungwa na Yanga, upepo wako ukiendea vibaya, mwenzako anatumia advantage, anakumaliza nje ndani. Kwa hayo ndo matokeo ambayo huwa yanakuja kuharibu mechi ya Simba na Yanga. Lakini mimi niwaombe mashabiki tuendelee kusupport timu yetu. Viongozi kama wameona Robertinho alikuwa haiendani na sisi vizuri, watuletee